Paradise Mission Pre and Primary School iliyoko mji mdogo wa Mbalizi mkoani Mbeya tayari imesajiliwa rasmi kwa namba EM 18179. Shule ni ya kisasa yenye ubora wa kimataifa. Wameanza kutoa fomu za kujiunga kwa madarasa ya awali na msingi, darasa la kwanza, la pili, la tatu, la tano na sita. Shule ni ya kutwa. Karibuni. Ada yao ni nafuu kabisa.
Hii ni shule ya kisasa yenye ujio mpya. Kwa nini tu Paradise Mbeya? Mimi ni mmiliki wa shule Dar es Salaam. Mojawapo ni Patrick Mission, inafanya vizuri. Nimetoa mtoto wa kwanza Tanzania nzima 2018, lakini mwaka huu 2019, mwaka jana, imekuwa ya 4 mkoa mzima wa Dar es Salaam na ya 19 kitaifa. Kwa hiyo ni shule kubwa kidogo kwa mkoa wa Dar es Salaam na Tanzania nzima, na mmekuwa mmekisikia mara kwa mara. Hiyo ndio ilinifanya na hiyo ndio ilisababisha yale maendeleo ambayo mlikuwa mnayasikia, Patrick Mission ndio ilikuwa inafanya moja kwa moja. Kwa hiyo chini ya mkurugenzi wake ambaye ni mtoto wa Mantilie Ndele Mwaselela.
Okay.
Kwa hiyo sasa tukafikiria kwamba Mbeya kuna nini? Inawezekana tunawekeza sana huko pembeni. Tukasema tuwekeze Mbeya, lakini tunawekeza Mbeya kwa watu wa aina gani?
Mhm.
Tukafanya tafiti, tukafanya survey, tukagundua kwamba Mbeya jiji wana shule tayari za Kiingereza ambazo ziko chini ya halmashauri ambao ni serikali za mtaa, ambao wazazi wanapata fursa ya kwenda kwenye shule hizo kwa kusoma mchepuo wa Kiingereza. Sasa hapa tunazo Mkapa, tunazo Azimio, sasa tunajenga shule nyingine hapo Iyela, kata Iyela ya poti ya zamani. Tunaipongeza sana serikali ya mkoa wa Mbeya. Sasa mimi kama mdau, kazi yangu ni kuonesha, sio maneno, ni kuonesha vitendo, kuunga serikali, kuunga mkono, kwenda na serikali mkono kwa mkono. Nikasema Mbeya DC, mbona hatusikii hizo shule? Kwa hiyo nikapata fursa, nikasema na mimi nipate fursa sasa ya kuwekeza Mbeya DC, Mbeya vijijini, maana yake Mbeya DC, halmashauri ya Mbeya vijijini, ambayo sasa kwa shule itakuwa ni aina hizo hizo za kina Mkapa na nani, lakini yenyewe itamilikiwa na mtu.
Mhm. Azimio.
Yani ada ni zile zile, lakini yenyewe itamilikiwa na mdau sasa, mtoto wao, kwamba nitakachofanya sasa nimehamisha kwamba wale kwa kosa fursa kwamba huku mbali tusaidiane na serikali, kama unavyoona kwenye Wizara ya Afya kuna serikali, nani ni zipo za serikali, zipo za watu binafsi, wote ni kutoa huduma.
Na mtu.
Sasa mimi nimeamua kutoa huduma Mbeya DC, mji mdogo wa Mbalizi.
Okay.
Kwa hiyo shule yetu itakuwa na mfumo wa ada wa shule kama za Azimio na za Mkapa. Kwa mara ya kwanza kwamba tunafungua milango Mbeya DC ili watoto na wenyewe wa Mbeya DC waweze kufaidika na mchepuo wa Kiingereza.
Mwaka jana nilijiuliza swali kama kitu ambacho Mhm.
Kwa nafikiri wananihadisia, mimi nikasema yes, this is the opportunity. Hii ni fursa yeye.
Kumbe ukawa unapata nafasi.
Yeah, kwa hiyo hivi nikivizia vizia wakinipa na kauwanja hapa Mbeya mjini hapa na penyewe nitakapiga na kengine kamoja.
Mhm. Okay.
Sawa, Ndele, tukirejea kwako labda pengine, kwa nini umeamua kuwekeza zaidi kwenye sekta ya elimu?
Leo hii anamaliza miaka 4, anaenda mwaka wa 5.
Mhm.
Amesaidia sana Watanzania kwa kutoa elimu bure. Unajua ukishatoa elimu bure kwa slogan ya rais wetu, slogan ya nchi yetu, unamaanisha unataka kuwakomboa Watanzania.
Mm. Mhm. Okay.
Leo hii awamu aliyoingia Rais Magufuli, watu waliokomboka ni wengi sana. Hamwezi kuiona impact leo, mtaiona impact baada ya miaka 10. Kwa sababu kuwekeza kitu huwa kinaonekana baada ya miaka kadhaa ndio watu wanaanza kufaidika. Lakini Tanzania imemove sana kwenye swala la kuondoa ujinga. Imekwenda, ukishaondoa ujinga unaondoa umaskini. Ukishaondoa umaskini inaondoa magonjwa yale nyemelezi. Mfano kuna magonjwa tu ya kukosa elimu. Sasa ukiwapa watoto elimu, manake unawaondoa kwenye dimbwi la kupata hatari ya magonjwa, ya kupata hatari hata ya magomvi mengine, ni kwa sababu tu watu hawako na elimu. Lakini wakiwa na elimu, kuna mengine huwa anakwenda mtu anayeuelewa, anasema hili hapana, siwezi kulifanya, hili naweza kulifanya. Kwa hiyo anakuwa na utashi mpana wa kuweza kuamua mambo, labda niseme kumudu mazingira anayoyaishi. Au anafanya biashara, anaweza kumudu biashara aina gani anataka kufanya, anataka aongee na wateja wa aina gani. Kwa hiyo hawezi kuongea na wateja sasa akiwa amenuna, kwa sababu amefundishwa shuleni namna ya kuongea na wateja, amejifunza darasani. Lakini hawezi kulima kwa kilimo kwamba anaweza kaweka mbolea nyingi akafanya nini, anasema naomba nilime kisasa.
Alipata wapi? Alipata uzoefu na ujuzi kwenye elimu. Elimu ndio kila kitu. Waswahili wanasema elimu ndio injini ya dunia. Elimu ndio injini ya dunia. Watu wengi wanaowekeza kwenye elimu huwa ndio dunia inakimbia kwa haraka. Leo manchi yaliyoendelea makubwa hayo sana yaliwekeza sana kwenye elimu. Kwa hiyo mimi naipongeza serikali nguvu kubwa iliyoweka kuweka kwenye elimu. Na mimi sasa kama mdau, huwezi kuwa mdau wa mdomo. Ni lazima uwe mdau ambao unaenda kushiriki maendeleo moja kwa moja na serikali. Na hasa ukiangalia umri wangu ni mdogo. Kwa hiyo nimeanza hivi mapema. Mwenyezi Mungu anavyotupa hekima na uwezo wa kuishi muda mrefu, basi kuwa kwa hekima na kuwe kwa uwekezaji ambao unagusa watu wa chini. Nasema unagusa watu wa chini. Mimi leo naongea ni mtoto wa mantilie, lakini ni mmiliki wa mashule. Ni kwa sababu niko proud. Na hili nazungumza kila siku kwamba hayupo mtu aliyetangulia mbele yangu wala aliyo nyuma yangu. Mimi nina Mungu mbele, nina Mungu nyuma. Kwa hakuna mtu ambaye anasema Bwana Mwaselela hela hizi hapa kaanzishe shule. Ni hard working, hard working. Hatua ya kwanza, safari ya kwanza inaanzisha safari nyingine. Ukianza hatua ya kwanza ya kuvumilia, ya kuchapa kazi kwa bidii usiku na mchana, itakuwa inakupa yenyewe ramani. Leo umepata kadhaa, unawekeza. Badala ya kuweka sehemu fulani, basi unaamua wewe uwekeze kwenye kujenga. Unaanza leo darasa moja, kesho darasa lingine. Kwa ukiamua kupambana na uwekezaji, kwanza wewe mwenyewe ujiamini na usiwe na fikra ya kwamba yupo mtu atakuja kunisaidia. Utakufa masikini na utaondoka ukiwa na magonjwa. Fikra kubwa ambayo nitakuwa itegemee ni Mungu peke yake, kwamba Mungu nisaidie nivuke salama. Mungu nisaidie niwaze salama. Mungu nisaidie niweze kutimiza ndoto, hata mimi duniani niweze kutimiza ahadi yako ya kuondoa ule ujinga kwamba mwanadamu ameagizwa amshike sana elimu. Kwa hiyo mimi nataka kuwa challenge tu vijana hasa mkoani kwetu Mbeya kwamba vijana wana uwezo mpana na mkubwa sana, imradi waamini wanachokifanya. Kama anauza maandazi auze kwa bidii sana. Kama anauza mihogo auze kwa bidii sana. Kama anauza nguo za kutembeza atembeze kwa bidii sana. Hayupo tajiri aliyeibuka kama uyoga akachipuka akaondoka. Wanaanza chini chini wanapanda, lakini ni waonye vijana kwamba uadilifu uwe ndio nguzo yao. Wawe waadilifu, weledi, yani wanavyoonekana aonekane kwamba anajiamini, ni kweli hawezi kuwa nje na maadili.
Sawa.
Kwa hiyo kikubwa ambacho mimi labda nasema kwamba Mungu ametusaidia sote vijana wa Mbeya ni tulio wengi ni weledi.
Sawa. Ndele, tutarejea tena kwako. Mpoki tumemsikia hapo machache kati ya mengi ambayo ameyaeleza. Swali lingine labda pengine binafsi ningependa
Ambayo tunaanza mwaka huu, tumeshapewa usajili saizi kwa usajili wa EM 18 17 9. Ndio shule mpya ya kisasa kwa mkoa wa Mbeya. Si semi vibaya, lakini inawezekana ndio shule ya kwanza kwa ubora katika mazingira. Nimejaribu kuja na kitu kipya kuanzia aina ya vitu ambavyo tumeviweka, aina ya mazingira tuliyoweka yanavuta mtoto aweze kukaa darasani vizuri. Nilitaka kufanya hivyo baada ya kufanya tafiti kuangalia zile shule za wenzangu ambao ni wawekezaji wakubwa wa mashirika. Mimi nikachukua idea zao nikaziboresha kwamba wakija Mbeya waikute shule ya namna hiyo. Kwa hiyo nimewaletea shule ya namna hiyo yenye ubora wa kimataifa kwamba mtu yoyote anaweza akasoma bila tabu yoyote.
Sawa, Mpoki,
Ni kwa mfumo upi ambao unakuwa unaenda, mfumo wa mtoto kuendelea labda
Mfumo wa Kiingereza kuanzia awali mpaka darasa la saba.
Mpaka darasa la saba.
Kuanzia awali mpaka la saba. Ndio maana nimezitolea mfano shule za Azimio za kina Mkapa, kwa maana ni shule ambazo watoto wa kawaida wanasoma kule. Kwa hiyo ndio maana nimesema ada itaenda sambamba na shule za hizi, kwamba kinachotofautiana, mimi sina ruzuku. Mimi nimetoza. Mungu angenijalia au siku moja yani Mungu hata akawapa mkono watu viongozi wangu huko juu, wakasema tutoe ruzuku kwa huyu jamaa huyu, mimi nitafurahi sana. Mimi nitatoa hata ile ada, kwa sababu lengo langu ni kuhakikisha wana Mbeya wenzangu wapate elimu. Watu wengi wanatamani, kama wanasema dadangu hapa, wanatamani na wao wapate fursa ya kusoma hizi shule zenye kozi ya Kiingereza, lakini wanaishia kubanana na kupata kukosa nafasi. Sasa mimi niliona nianze labda nianze na hii shule moja, lakini Mungu akitujalia akatupa uzima, tutakachopata tutaanzisha na vidarasa vingine ambavyo vinaweza vikasaidia kutanua au kuwapa fursa wana Mbeya wengi Na wao wakapata fursa yani. Kwa hiyo tunafanya kazi moja, serikali na wananchi ni kitu kimoja. Wote tunatoa huduma inayoitwa elimu. Hapo sio biashara. So kwa ada ya 500,000 unafanya biashara gani? Kwa hiyo unaweza ukaangalia.
Sawa.
Kwa hiyo tunatoa ada ya kawaida kabisa ambayo inaweza ikafanya kila mtu anaweza akafanya vizuri. Kwa hiyo
Baadaye kidogo Ndele utatupa direction ni wapi ambapo shule inapatikana, pamoja na mawasiliano, vitu vya namna hiyo.
sawa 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 sawa.
Ndele, umekuwa na utaratibu.
Dia, chochote ninachoanzisha mimi huwa natanguliza kwanza jamii yangu mbele, na kwa sababu ndio maagizo ya Mungu.
Mhm.
Mimi sifanyi peke yangu, huwa kwanza napewa agizo la Mungu, na huwa naamini sauti ya Mungu ndio sauti pekee ambayo naweza nikaitii.
Da.
Kwa hiyo wawe kabisa kabisa. Kwa mfano mwaka huu kuelekea siku ya wanawake tumeongeza, tutakusomesha watoto wa kike 10 kutoka mkoa wa Mbeya kuelekea siku ya wanawake. Kwa nini? Na ningependa safari hii waje watoto wa mantilie. Kwa nini? Kwa sababu mamangu alikuwa ni mama ntilie. Angalau ni mwezi.
Utaratibu hapo pazuri hapo utaratibu.
Waje tu, hata wakija Baraka hapa, mradi tu mkawaseti. Mimi sina, unajua mimi tezo langu sinaga zile bureaucracy, urasimu.
Kama Baraka unatupa nafasi ngapi sasa? Situanze kufanya mchakato haraka sana.
Sasa nyie mtoe hata tatu na redio niko toka kule nyewe watoe.
Okay.
Unajua ni vizuri akipitia kwenu huko hata mnavyowatangaza, utukufu wa Mungu unakuwa umedhihirisha.
Mm.
Sisi ni watoto wa Mungu na tunachokipata tumepata kutoka mkononi mwa Mungu, sio kwa binadamu.
Mhm. Kutoka kwa Mungu. Kuna usemi ambao upo wakisema kwamba mtu akiwa kwao anaweza akashindwa kufanya shughuli ambayo ameitarajia vizuri zaidi. Umejipangeje katika changamoto ambazo zina
Sio mimi. Mimi nimefanya mbona nilivyokuwa hapa ni mkurugenzi wa Patrick Mission, mmiliki wa Patrick Mission.
Mhm.
Nimefanya, nimejenga madarasa, nimesomesha watoto zaidi ya 100 na zaidi wanakwenda kutoka mkoa wa Mbeya. Wala siogopi, nafanya vizuri, Mbalizi nitafanya vizuri. Nilichokifanya kwamba yeyote anayepewa kazi pale asiseme hii kazi nimepewa na Mwaselela, aseme hii kazi nimepewa na Mungu. Aifanye kwa moyo, kwa upendo, ili watoto wenzao wafanye vizuri. Akizingua anatoka, hata kama ni mtoto wa dadangu, na atatoka tu, kwa sababu ile ni taasisi ya watu wote wa Mbeya, sio yangu.
Anatoka.
Ile sio taasisi yangu. Mimi kazi yangu nimeanzisha, ni taasisi ile inajiendesha kwa mfumo wa taasisi, na ndio maana kuna watu wamepewa tenda ya kufanya usafi, kuna watu wamepewa tenda ya kulinda, kuna watu wamechukuliwa. Walimu hawajatoka Mbeya peke yao, wametoka mikoa yote ya Tanzania. Tuna walimu wametoka mikoa yote ya Tanzania. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba hatutakuwa na mfumo ule wa kusema labda unajua atashindwa.
Sawa Ndele, muda wetu.
Mimi sijashindwa. Wanaoshindwa mimi nafikiri ni waoga. Ni waoga kusema ukweli. Mimi huwa napenda kusema ukweli. Ukiharibu nitakwambia umeharibu.
Mdau wa maendeleo, muda wetu sio rafiki sana.
Asante sana kwa fursa hii kubwa mliotupa.
Pengine
Direction ya Paradise Mission iko Mbalizi.
ehe.
Kituo wanasema kwa Makapanga pale, lakini ukipita huku njia zinafungamana sana na shule za serikali, lakini ukishafika pale Paradise, ukishafika Mbalizi kituo cha Makapanga unakosimama na traffic, ukauliza shule mpya ya Mwaselela Paradise. Ukisema Mwaselela peke yake watakupeleka kwenye shule za serikali zinaitwa Mwaselela kule. Kwa hiyo usije ukachanganya. Kwa hiyo useme Paradise, tutaweka vibao na tumeshaanza kutoa nani sasa tunatoa form kwa shilingi 20,000. Zinapatikana Beako, Usungilo. Tunatoa hizo form ili tuweze kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo ada ni shilingi 500,000 tu.
Okay.
Ada ni shilingi 500,000 tu. Na nimeamua kutangaza ada ili sije mtu akaiona shule akatishika na ukubwa wa shule na ubora wa shule.
Itakuwepo
Akaanza kuogopa.
Nimeamua kutoa kitu kinachoitwa huduma, na wana Mbeya wanielewe, mimi niko serious kuliko maelezo. Ninataka kuonesha namna ya vijana wa Mbeya ambavyo wanaweza kuchangamsha mji wa Mbeya. Kwa hiyo nataka mimi niwe sehemu ya kuonesha hiyo eneo la kuchangamsha. Kwa hiyo mimi kwa umri wangu baraka hizi sio zangu. Hizi baraka ni za wana Mbeya.
Kuna day, kuna boarding.
Sasa hizi tumeanza kutwa.
Ehe.
Bweni tutaanza, Mwenyezi Mungu akitujalia tunaanza mwakani. Tumeanza kutwa.
Imeanza kutwa.
Tumeanza kutwa.
Swala la usafiri ikoje?
Lipo vizuri, chakula kiko vizuri.
Sawa.
Mawasiliano
Mawasiliano 0678 47 78 69.
twende taratibu, wengine mpaka tutoe password, mpaka tutoe password.
07 0678 47 78 69. 0678 47 78 69. Sasa hizi napokea mwenyewe.
Mhm.
Yaani simu ni yangu mwenyewe.
Wewe mwenyewe moja kwa moja. Kwa hiyo
Naongea mwenyewe kwanza ndani ya miezi mitatu hii. Nitakapompa mtu atakuwa ameshazoea Nilikuwa nataka nini.
Kwenye zile nafasi 10 zile za watoto wa kike kusomesha, sisi umetupa ngapi? Tatu.
Nimewapa tatu. Masharti atoke kwenye mazingira magumu, apate daraja la kwanza na la pili, kidato cha tano.
Umetupa tatu.
Kidato cha tano.
Kidato cha
Kwa sababu huwezi kumsaidia mtu ambaye atakuja kufeli.
Ni kweli.
Watanzania jamani, lazima kuna vigezo vya kusaidia.
Kweli kabisa.
Kwamba unamsaidia mtu ambaye utamuona kuwa engineer, utamuona kuwa daktari, utamuona kuwa mhandisi, utamuona baadaye atakuja kufanya vizuri. Kwa hiyo ndicho tulifanya mwaka jana, waliletea UWT wa mkoa wa Mbeya. Watoto wao wanafanya vizuri. Mwaka juzi waliletea madiwani wa jiji la Mbeya. Wamemaliza watoto 9, wamepata daraja la kwanza wote. Umenipata? Na ni watoto wa shule za kata. Kwa hiyo nataka kuweka alama ya watu wakija waone Mungu, ukubwa wa Mungu ulivyokuwa mkubwa au utukufu wa Mungu ulivyo mkubwa katikati ya pale ambapo watu wanaona haiwezekani.
Sawa, Mpoki, tumemaliza.
Asante sana.
Paradise Mission Pre and Primary School iliyoko mji mdogo wa Mbalizi mkoani Mbeya tayari imesajiliwa rasmi kwa namba EM 18179. Shule ni ya kisasa yenye ubora wa kimataifa. Wameanza kutoa fomu za kujiunga kwa madarasa ya awali na msingi, darasa la kwanza, la pili, la tatu, la tano na sita. Shule ni ya kutwa. Karibuni. Ada yao ni nafuu kabisa.